Fikiria ni mtu amemwazia tu amuonee huruma, akae na yeye hapo kwa hapo, ili wakati maji yatatibuliwa amtupe hapo kwa maji. Lakini mwenye alimtembelea hapo, yeye ni mwenye uwezo na mwenye nguvu. Na ninataka umtumainie Yesu Kristo. Wewe umepitia mambo mazito maishani mwako, wewe umejaribu mambo mengi, lakini haujafanikiwa, haujafaulu. Nataka uamini Yesu Kristo ya kwamba atakusaidia, ya kwamba atakutetea. Maana neno ni moja tu ambalo Yesu alikuwa anauliza huyu mtu, je, wewe wataka kuwa mzima? Je, wewe wataka kubarikiwa? Kuna wengi wanasema nimelaaniwa, ninajaribu biashara ninashindwa, nakusanya lakini nikiweka siku kadhaa inaisha. Na kwa hivyo unajihesabu, unaona wewe haujabarikiwa. Kumbuka hiyo biashara unayoifanya na imekulemea, ndio imesaidia wengi. Wengi wamenunua maploti zao, wengi wamejenga, lakini maswali yanakuja, kwa nini mimi sitoki mahali nilipo? Masumbuko yamekujaa moyoni mwako, kilio kimekujaa, lakini hiyo kilio yako mpendwa, muinulie Yesu mwana wa Mungu. Yeye ndiye atakusaidia, yeye ndiye atakuondoa katika hiyo aibu, katika jina la Yesu Kristo. Katika Luka 4 mstari wa 18, Yesu alitaja haya maneno na akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenimwagia mafuta nitangaze habari njema kwa masikini na kwa wale wamefungwa wafunguliwe, kwa wenye hawaoni waone, na hata niwatangazie mwaka wa Mungu na kubarika. Na kwa hivyo mpendwa, ninayekuambia umuamini na umuaminie mambo yako, anaenda kutenda mambo ya ajabu. Haijalishi ni miaka ngapi. Biblia inasema katika Mark chapter 5 and verse 25, mwanamke aliyetokwa na damu alikuwa na mali zake, akaenda kwa matabibu wengi, shida yake ikazidi na kuongezeka, lakini aliposikia habari za Yesu akaamini. Nimekuletea habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye na uwezo na nguvu na mamlaka juu ya mapepo zote, juu ya magonjwa, juu ya umasikini, juu ya vifungo zote. Ninakutangazia umuamini katika jina la Yesu Kristo.